Naam, suala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum, mume wangu ameoa zamani sana, lakini nimemuuliza amekataa na ameniapia kwa kushika mashafu kwa yeye si kweli hakuoa, lakini kweli ameoa, ingawa amenikatalia na amepata watoto wawili, lakini wa kupandikiza. Sasa mimi nauliza, hii ndoa ni sahihi? Maana nilipomuuliza amekataa na kuniapia si kweli. Na je, watoto watarithi? Na endapo amekufa atakaa eda? Naomba mtu jibu. Na tuna masail mazito tunashindwa, tufanyeni, tusaidieni. Pia kuna suala nimelituma juzi lakini sijapata jibu. Mimi nipo katika eda na huyo mume mambo mengi aliyaficha, kwa hiyo sasa hivi baada ya kufa ndio yajitokeza. Nisaidieni tafadhali, naombeni majibu ya masuala yangu. Shekhe mmoja nimelituma juzi kuhusu ndoa ya mke ndugu yangu, nisaidieni. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa kweli suala hili la kuoa mke wa pili, liman arada aziwaja bi ukhra, atakaye kufunga ndoa kwa mwanamke mwingine, basi kisheria laisa bifardh, si kwake yeye au sio lazima kwa mwanamme anapotaka an yatazawaja thania, kuoa mke wa pili, an yardhiya zawjatuhu alula, kumridhia au kuridhika mke wa kwanza, au an yukhbiraha wa yardhiha qabla an yatazawaja alaiha, au kumpa habari na akaridhika kabla haja muoa huyo mwanamke wa pili. Sheria ya Kiislamu haijashurutisha swala hilo wala kuelekea masharti wala ahkamu yoyote. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika makarimul akhlaq, katika tabia njema wa husnul ashra, na mwendo kukaa mwendo mzuri, an yutayiba khatiraha, ni kumliwaza na fikra zake zikawa ni nzuri, bima yukhafifu anha alalam allati min tabi'ati nisa fi mithli hadha al-amr, ni kumtuliza na kumpunguzia matatizo, maumivu ambayo yatokana kwa maumbile ya wanawake katika hali kama hii, kwa bashasha na uzuri wa kukutana naye na maneno mazuri na mengineyo. Kwa hivyo, ala kuli hal, jambo kama hili likithibiti, ndoa hii kama imethibiti kwa mashahidi, kwa kuwepo mashahidi, kwa ridha na mahari, basi itakuwa ndoa hiyo ni halali. Bila shaka itakuwa ndoa ni halali kwa sababu tammat shurutuhu, masharti yake yamekamilika. Ndoa inaangaliwa masharti, na swala la kuridhia mwanamke au kutokuridhia mwanamke wa kwanza halipo katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo ni muhimu kufahamu kwa Waislamu wote kabisa kwamba swala hili ni suala ambalo zito na linahitaji kuangaliwa kiundani zaidi, kwa sababu kuna mambo yanaweza kutokezea kama haya unavyoona, mambo ya mirathi, mambo yanaweza kutokezea, mambo ya eda vile vile, na mambo mengineyo ya haki.
Kuna kufanya uadilifu, kukaa na kulala na mke huyu na mwingine. Kwa hivyo lazima baadaye mwanamme amwelezee mke wake wa kwanza yaliyotokezea. Kwa hivyo ikija kuthibiti ndoa pamoja na mashahidi na kila kitu, basi watoto aliwapata ikiwa ni wawili watatu wanarithi, bila shaka watakuwa wanarithi, na eda itakuwepo huyo mwanamme, eda upande wa huku na huku, na mengineyo, haki mbalimbali zitatokea. Kwa hivyo hakuna tatizo lolote katika sheria ya Kiislamu la mkataza Muislamu mwanamme kuoa mke wa pili, lakini vizuri kabisa kama tulivyosema ni kupiana habari na kuelezana ukweli ili ndoa iwe katika hali nzuri na ifahamike na kuwepo masikizano mazuri na mapenzi na huruma na haki zifanyike. Wallahu a'lamu wa ahkam.